Alhamdulillah, Ijumaa iliyopita tulikuwa tukielezewa fadhila za swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo dori ambayo imetupitia muda mrefu kutoka Rabiul Awwal mpaka Rabiul Thani mpaka mwezi huu ambao tulionao pia, yani watu wako katika kuendelea na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna budi, sababu salatu nabii sallallahu alaihi wasallam ni nurun fi dunya, ni nuru katika dunia. Salatu nabii sallallahu alaihi wasallam ni kitu ambacho kwamba chapatikana kutoka kipembe cha dunia mpaka mwisho wa kipembe cha dunia. Na salatu nabii ndio kitu pekee ambacho kwamba kilikuja kusafisha zizazi na nasaba. Ikawa yule aitwa Muhammad Abdullah na ikawa ni Muhammad Abdullah kweli, yule aitwa Khadija binti Ali ikawa ni Khadija binti Ali. Kwa kupitia njia gani? Angalia Nabii Adam alipoumba alikuwa ni rajulun ambaye kwamba sakitun au sakinun, mwenye kutulia, hana taharuki yoyote, amekaa yani kama mfano maji kwenye glasi. Sawirisha ikiwa wewe uko pahala peke yako na ni mwanzo wa kufika pale pahala, huwaje? Huwa na utaratibu gani? Ikawa huwa umezubaa, huwa umeinamisha kichwa, huwa picha na mawazo. Sasa baba yetu Adam alikuwa ni namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mwenzake Hawa. Alipomletea tayari akaanza kutaharak ziungo na fikra, ikawa sasa tamal zafanya kazi. Al-ala wal fikratu kanat taamalu, zikawa zafanya kazi sasa. Taharuki kama lile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia taharuki lako haliwezi kufikia pahala kama hapo ila uweze kutoa mahari. Akauliza Nabii Allah Adam alayhi salam, akauliza ni nini mahari yake? Wa mama arwa, nini mahari yake? Akaambiwa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia mtumi sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndio mahari, ikawa ndio mashahidi, na ndio ikawa ni kabul na ijaba, ikawa ndio kila kitu. Kwa hivyo tunaona swala ya mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani iko mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, na utaona swala ya mtumi ndio imekuja kusafisha zizazi zetu zikawa safi. Na ndio maana wale shuyukh ambao waliopita nyuma salafu na swale katika mikaha zao zote lazima, lazima kupatikana salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kutabaruku na nini kwa Nabii Adamu kwamba ndiyo mahari yake ambayo aliyotumia. Alhamdulillah, tuliweza kupokea vizuri swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangalia dawatu Rasul sallallahu alaihi wasallam liaadaihi au muamalatu Rasul sallallahu alaihi wasallam liaadaihi, dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake, au muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maadui zake. Na tukisema namna hii, chochote cha mtumi ni wajibu wetu kukitaba na ni wajibu wetu kukifuata, kama tulivyoambiwa Mwenyezi Mungu akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Semeni, sema we Mtume Muhammad kuambia umma wako ambao uko nao sasa hadhir na wale watakaokuya, waambie ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni yuhibbukum Allah, nifuateni basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwapenda. Ili tuingie kwenye mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kufuata Mtume sio kuchagua baadhi ya mambo tukamfuata na baadhi ya mambo tukaenda namna tunavyotaka sisi, la. Kila sharia aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wetu tuifuate, na kulu nahi, na kila katazo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu wetu tukatazike kwa katazo kama hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika. Fabima rahmatin min Allah, kwa ajili ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, wewe umekuwa laini kwa wao. Kwa nani? Umma ambao walomkubali, umma ambao bado hawayamkubali. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ingelikuwa ni mzito wa moyo, moyo wako kama jabali, basi lamfadhu min haulika, wangalikuwa ni wenye kukukimbia, hungelikuwa ni wenye kuwapata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye kujipamba kwa akhlaq. Mtume alikuwa na sahala kubwa sana katika akhlaq. Mtume alikuwa na sahala kubwa katika tawadhu. Mtume alikuwa na sahala kubwa namna ya kuwa ni haris ala qaumihi, kuwa anapupa yula kaumu zake namna gani watakuwa ni wenye kuongoka. Mtume alayhi salatu wasalam katika vita za Ghazwat Ghatfan, wakati tulipokuwa maswahaba wametatawanyika, na Mtume alayhi salatu wasalam kana murtaan tahta shajara, alikuwa akipumzika chini ya mti. Jahu arabiyun ismuhu Dathur, alimjilia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mbedui akiitwa kwa jina la Dathur. Dathuri kama huyu amechukua upanga kwenye mkononi mwake, upanga kama huo ambalo kuwa nao Dathuri si upanga wa kukatia vijitandu za mwembe, wala si upanga wa kukatia zipande za kolekole au zipande za jodari. Ni upanga ambao kwamba amaluhu, kazi yake ni kudengua shingo, au kazi yake ni kudengua mkono, kazi yake ni kudengua pengine madiku mawili ya mwanadamu. Ndio kazi ya upanga kama huu. Dathuri kama huyu amsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kichwa chake, huku amwambia, man yamnauka minni ya Muhammad, man yamnauka minni ya Muhammad, ni nani atakuzuilia na mimi leo wewe Muhammad na huu upanga ili nisikiungue kichwa chako. Tena akamtumilia ya nida, ya Muhammad, amtumilia ya nida. Lakini ukizingatia ya kama hii haikuwa ni ya nida, sababu ya nida ni ya ambayo kwamba yani ya kumwadhimisha mtu yule ambaye kwamba unaomuita. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia sisi ya ayyuhalladhina amanu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi atupa nini? Atupa takrim na atupa hishma na atuweka kwenye daraja. Lakini akisema qul ya ayyuhal kafiruna, basi ile yeye pale inakuwa ni ya tahqir, inakuwa yani ni ya utevu, kwa sababu kufari si wenye kutukuzwa, kufari si wenye kupata taadhima. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ye kama hii ambapo kwamba ilitoka kwa Dathuri, man yamnauka minni ya Muhammad, hii ilikuwa ni ya tahqiri, kumteza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Leo uko kwenye mkono, leo utaelekea wapi? Leo utakwenda pahala gani? Ni nani leo atakuokoa? Taban sawir, angalia wewe utakapokuwa umempacha adui yako pahala faragha na uko na silaha mkononi wewe, ye hana chochote, hana hata kisu, hana hata kifimbo. Leo utamchezea namna gani? Utamuita majina mingi sana. Ombe haya shekhe, niambie leo, ya habibu niambie leo, ya shujaa niambie leo, ya kadhaa ya kadhaa. Yani utamaliza nidaa na utamaliza majina makubwa makubwa, lakini yote yale ni ndia ya kumtweza chini. Wewe mwambia ya habibu, ye jasho la mtoka mpaka kwenye ziuno, mpaka lapitia kwenye nafsi za siri, mpaka latirika kwenye miguu. Wewe umekazanya na ya na ya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali tadathur, ya Muhammad man yamnauka minni, Mtume amwambia Allah, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atanizuilia mimi. Allah, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atanizuilia mimi. Ikhwatal iman, hapa kwanza twapata kitu tawakkulu ala Allah, kutawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mambo yote wewe amtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi kutaka hifdhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema Allah, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atanizuilia mimi. Madha waqa, kitu gani kilipatikana pale pale? Dathur akapatikana na hofu, akapatikana na baiko, mikono ikamchechemeka, upanga ukawa ni mwenye kumwanguka. Upanga ule ambao kwamba ilikuwa ni aunu lahu, musaadatu lahu, ilikuwa ndio msaada kwake yeye na ndio ameutegemea upanga kama huo, ulimwanguka. Naam, baada ya kumwanguka kitu gani kilitokea? Fatanawalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauchukua, na aliuchukua bila munaza, bila ya ushindani, kwamba Dathuri naye aung'ang'ania upanga kama ule. La, Dathuri amezubaa kama mfano maji ambayo kwamba yalokuwa kwenye gilasi. Maji yakiwa kwenye gilasi hayapitii na upepo yakataharaki, lakini maji kwenye bahari, kwenye mto hupitiwa na upepo ikahutembea na huku yakizunguka. Dathuri amezubaa. Mtume alayhi salatu wasalam auchukua upanga kama huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alipotukua aliurudisha moja kwa moja kwa Dathur? Alinyanyua mkono wake kutaka kudengua kichwa cha Dathur? La, na yeye alimkhutubia maneno yale yale kwanza alimkhutubia yeye Dathur, alimuita ya Dathur, ya Dathur, man yamnauka minni, ni nani atakuzuilia na mimi leo? Ya Dathur, ni nani atakuzuilia na mimi leo? Yeye ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni nidaa dawa, ilikuwa ni nidaa ya kumlingamania, kwa sababu yale ambayo yatakao kupatikana mbele. Ilikuwa ni nidaa ya dawa ya kumlingamania Dathur. Dathuri alipoulizwa swala kama hili, man yamnauka minni ya Dathur, akasema la ahad, hakuna yoyote. La ahad, hakuna yoyote. Hapa wale ambao kwamba ni ubadul asnam, ilikuwa tayari watu kwa ibra kwa Dathur kwamba huyo amesema la ahad, hakuna chochote. Kwa nini amesema hakuna chochote? Na siku zote twasikia kuna Lata, kuna Manata, kuna Uzata, kuna kadha wa kadha. Leo mpaka makazini kuna baadhi ya watu waishe nini maswanamu wao wanaotegemea. Leo mpaka kuna wengine waishe majoka kwenye ofisi zao wakiwategemea kwamba ni miungu, bali wengine wana miungu ambayo kwamba ya kuwa kisipaya, kila baada ya miaka kadhaa hubadilishwa.
Kama juzi kuna wenzetu fulani wenye dhehebu fulani walibadilisha miungu yote. Sasa hapa kuna ibra, wale ambao kwamba yani ni ubadul asnam au al-ahjar waweze kuzingatia kwamba huyu Dathur alipambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza man yamnauka minni ya Dathur? Qala la ahad, hakisema hakuna yoyote, kwa maana hakuna Manata wala Uzata wala nani wala nani, hakuna yoyote, aliyoko ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona twadanganyika? Mbona twadanganyika? Mwanadamu wallahi amehifadhiwa na ilmu na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila ilmu wal imanu billah atakwenda kulikacha gogo, alikalie, alipige kwa mashoka, alipige kwa maranda, alitie sura, kisha seme huu ni Mungu wangu. Aina aljahl, winga uko wapi? Uko hapo umejaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Dathuri kwamba la ahad, hakuna yote, fafanuhu, akamsamehe, akamsamehe Dathuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madha waqa, kitu gani kimetuka baada ya msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Dathur? Fa aslama Dathur, Dathuri alislimu, wadaa qaumahu ila alislam, na akawalingamania kaumu zake kwenye nini? Kwenye Uislamu. Angalia dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dathuri amekuja kwa uadui, leo arudi akiwa ni Muislamu, leo arudi ndio kuwalingamania jamaa zake kwenye Uislamu. Wa hawala Allahu qalba, Mwenyezi Mungu akauzungua moyo wake ila mahabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akifanya dawa akisema ule mtume ni mtume wa kweli, na huu Mola ambao kwamba mwabudu na anomtangaza ni Mola ambao kwamba wa kweli. Sawir hadhihi alqadhiya law waqa'at indaka madha fa'alta, sawirisha kadhia kama hii tayari imekuteremkia wewe, tayari kadhia kama hii imekujilia wewe, kitu gani utafanya? Kitu gani utaendelea nacho? Leo waliyadhu billah, pengine mtu amemwangalia mtu tu namna hii, tayari mwenzake kofi likamtoka. Amemwangalia mtu tu namna hii, tayari fimbo ikamtoka. Amepita tule sehemu, tayari panga likamtoka. Kisha pengine tukazungumza na lugha za urongo, tukasema pengine hii ndiyo jihadi, hii ndiyo jihadi. Nini kalmatul jihad? Nini kalmatul jihad? Jihadi ilikuwa ni difaun an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni utetezi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yule ambaye kwamba anotaka kumdhulumu au kuwadhulumu Waislamu. Sio Muislamu atoka na kipanga au Muislamu atoka na bakora, kwamba muone ambaye kwamba si Muislamu anchandika bakora au zipanga kusema kwamba hii ni jihadi. La, hiyo si jihadi, hiyo ni dhulma. Jihadi ni difaa, utetezi. Umeonewa ukaanza kuitetea. Leo watoto wetu wangapi wamepotea kwa sababu ya winga? Watoto wetu wangapi wamepotezwa kuchaiwa kalma ya jihadi? Jihadi metoka mtu kwa siri, babake hamuyui, mamake hamuyui, family hayui, family yateswa huku, mpaka kuna wengine wamekufa walikokwenda, wazee wao wametamani kusimamisha msiba. Jihadi gani? Jihadi kweli wewe ndio kutoka kumpiga mtu mjui? Jihadul awwal, jihadi ya kwanza ni kumfanyia mtu dawa, ndio jihadi ya kwanza. Jihadi ya kwanza ni kumfanyia mtu dawa aweze kuingia kwenye Uislamu. Hakuingia shauri zako, shauri zake enda zako. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alaambia, wama alaika illa albalagh, Hakuna makosa yoyote kwako wewe, ila kazi yako ni kubalighisha. Sio mtume amemfuata mtu piga shahada hakupiga upanga, piga shahada hakupita bakora, piga shahada hakupita mboko. La, hakuna lilioko watu wafanyiwe dawa. Angalia dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam liadaihi. Leo ni sisi kuwatoa watu kwenye misikiti, leo ni sisi kuwatoa watu kwenye madarisi, leo ni sisi kuwafanya watu wasiwe ni wenye kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake ni kuwatia watu kwenye misikiti, kazi yake ni kuwafanya watu waweze kusoma kujua sharia, kazi yake ni kuwafanya watu wajue muamala ya wanadamu ni kitu gani, sio tafarruq baina almuslimin wa ghairi almuslimin. La, wasio Waislamu ni ndugu zetu, lazima tuwe nao bega kwa bega. Siku ile ambapo mjaribu kumlingamania ameingia, naam, hajaingia pia usimkatie tamaa. Lakini wasema kwamba huyu ghairu muslim, piga chapa, uwa yeye. La, sio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisikitishwa na janaiza ya Myahudi ya picha, akasimama masahaba kwamba ya Rasulullah, janazatul yahudia ni janaza la Myahudi ya Rasulullah. Akamwambia naam, ile ni nafsi imeniponyoka sikuipata kuiongoza. Ile ni nafsi nasikitika imeniponyoka kwenye mikono yangu sikuipata kuiongoza. Tuitafute ikhwat almuslim, jihadi iko namna gani? Tuiangalie, tuisomeni jihadi ikoje, ndio twende kwenye jihadi, sio tukuinuka pengine kijana amepiga mabangi, amepiga monkazi, memsikia ataka senti kwa mtu, ataka simu kwa mtu, piga bakora, nyang'anya simu, basi utaji upija uke kwamba ni jihadi tena. Kisha ukatezwa shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasikia wengine Allahu Akbar, la la la, shaytanun akbar, sio Allahu Akbar, shaytanun akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake liadaihi, mwanamke wa Kiyahudi katika vita za Khaibara, mwanamke wa Kiyahudi katika vita za Khaibara amwandalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wa mbuzi. Mtume alikuwa akipenda mkono wa mbuzi, nyama ya mkono wa mbuzi, lakini kuna kupenda na kuna kula mno, hizi ni tofauti. Mtume alikuwa akipenda, ukisikia Mtume apenda, napenda muhogo, basi akila kipande kimoja au nziwili. Haimaanishi alama ya kupenda ni kula sana mpaka huwezi kuinuka, au wiki wewe mgonjwa kwa kitandani unani, nilikula biriani Jumaa iliyopita bwana, sinia mbili, mmekuwa namna hii. Haa, sio. Mtume ukisikia kitu apenda katika ibada, ukisikia kupenda kwenye ibada, alikuwa ibada nyingi, lakini ukisikia kwenye kula, Mtume alikuwa akipenda, alikuwa maana apenda ni mahaba kitu kidogo twale kidogo. Akaandaliwa mkono ambao ulikuwa umechomwa mbuzi, lakini ilikuwa ni almasmuma, alikuwa umetiwa sumu na ule mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akala, kabla ya kumeza akajulishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo nyama ina sumu. Mtume akatema, baadaye akamtaka ule mwanamke ambaye alifanya kitendo kama kile, akaitwa mwanamke akaja. Akija akamuuliza, ilikuwa umependelea kitu gani ukafanya namna hii? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hakuambia maswahaba zake kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Abubakar ni Siddiq, muweni huyo, mtieni ndani, mtoni nguo, akae uchi mpumbavu mwanamke kama huyo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha, wapendelea nini hii kadhi uliyoifanya? Amwambia naam, nimefanya namna hii, in kunta sadiqan, ikiwa ni mkweli basi nyama haitakudhuru. Ikiwa huyu mtume ambaye kwamba ni kweli, inkana kadhiban la yandhurahu, haitamdhuru nyama, wa inkana kadhiban arahana Allahu anhu. Na ikiwa mtume huyu anaodai uchumi kwamba ni muongo, basi Mwenyezi Mungu atupumzishe na yeye siku zote. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, ndio nimefanya kadhia kama hii. Kama itakuwa ni mrongo, Basi la yadhurahu, nyama hii ya sumu haitamdhuru. Mwanamke azungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kana kadhiban, ikiwa ni muongo, basi araana Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atupumzishe na yeye na utume wake. Fafu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe yule mwanamke. Mwanamke ndio kutangaza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ndio kutangaza muamala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ndio kutangaza akhlaqu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kazi aliyokuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi leo pengine kijana hapa kichoto kikianza kulala namna hii naweza kurushia kofi kwa mimi hutubu, lakini basi ishie maiki tu usiweze kukirukia. Na ikiwa basi ni barobaro anaweza kumpiga bakora. Baada ya kumpiga bakora atatoka msikitini. Ameswali wapi? Hakuna tena cha kuswali. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyowavuta watu. Mwanamke ndio kutangaza tabia ya Mtume, mwanamke ndio kutangaza muamala wa Mtume. Mwanamke afurahi kwamba amesamehewa, alitia sumu kwenye nyama Mtume afe, lakini Mtume hakufa na akawa ni mwenye kumuita na kumsamehe. Mwanamke afurahia maisha yake. Aina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aina ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na wako wapi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wako wapi? Suraka baada Mtume ametoka Madina, ametoka Maka ndio Madina, wakati wa kugura na amezia kutoka kwenye pango, Mtume amefuatana na Sayyidina Bakar ni Siddiqi. Suraka akaidiwa ngamia 100 ambao walokuwa ni wekundu, na ngamia wekundu wakati kama huo ni kama mfano leo kumiliki Pajero au leo kumiliki Land Cruiser au kumiliki zile gari mnaghali, hata majina yao hatuwezi kuyatamka mengine, si Proboxi, Nisani, ni wepesi wa kuzitamka, lakini zingine hatuwezi kuzitamka sababu hatupambani nazo. Kila mmoja ana wimbi lake, kuna mwingine wimbi lake ni kubwa, mwingine ndogo. Mimi ukiniambia Probox nini, taxi nini, chukuchuku, takwambia. Lakini sasa wewe tafuta ile majina makubwa ya magari, ndio ngamia wekundu kwa wakati kama huo. Suraka mfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameweza kumuona ndio yule na Sayyidina Bakar uendao Madina, akaenda mpaka akamkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ardhi ya Maka na Madina, ardhi ya Maka na Madina ni majabali magumu, majabali mazito, mpaka kwanza umekula sima imekwambata, kisha ndio ushike sururu na kuvunda majabali kama yale. Lakini yakaanza kumdidimiza farasi, na yeye Suraka akampiga ukee Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuita ya Muhammad. Mtume akizunguka, Suraka yuadidimizwa kwenye ardhi, Suraka yuadidimizwa kwenye ardhi. Mtume alayhi salatu wasallam akamwombea Mungu, ardhi ikamwacha. Hakusema kumwambia baki hapo hapo, wataendelea kuwa chini. La, alimwombea Mungu, ardhi ikamwacha. Ardhi ilipomwacha, wayua tena tamaa za kibinadamu. Suraka kusema ardhi kama hii ya majabali kwa ngumu, yani yande kundidimiza mimi na farasi wangu, bado ghairu makul, haingiliki akilini. Akaanza pabu tena mara pili, ikawa kadhia ni hiyo hiyo, na akainua sauti yake vile vile kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumkatalia, akazungua kichwa chake, akamuona katika ile hali, akamwombea tena, ardhi ikamwata mara tatu, ikawa namna hiyo. Suraka akitoka alizungua farasi wake, alirudi kwa jamaa zake, akaambia jamaa. Na aliporudi Suraka, uso umebadilika, umekuwa ni uso ambao kwamba ulikuwa na nuru. Aambia jamaa, yule ni mtumi wa kweli na si mtu wa kuchezewa. Ah bana, wewe chokuona uso wako unavong'arika, umepata zaidi ya ngamia 100 ndio ukamwata mtume na sana bakana sisi kwa kanda zake. Sisi hatuwezi kwamba nakwambia msiamini, Lakini yale ambayo kwamba leo na mimi lao yangewakumba, basi mungeliua chamchamakuni. Mimi nimemwamini mtumi na mimi sitaki tena kuwa nabii ya mtumi. Mimi sasa ni mtu ambaye kwamba sasa mustaqim lokuwa sawa sawa. Angalia dawa ya mtumi sallallahu alaihi wasallam liaadaihi. Angalia kadhia kama hiyo, lao itakupata wewe itakuwaje? Mtume alayhi salatu wasalam ameingia Maka, aingia Maka Mtume alayhi salatu wasalam, na tayari amekaa kwenye msikiti, maswahaba amemzunguka huku akimwangalia, madha yafalu, atafanya kitu gani liadai, kwa wale maadui zake tayari ameweza kuatia mkononi. Sahabatu Rasulillah yantadhiruna, wangojea jambo gani mtume atakuwa ni mwenye kufanya. Mtume alayhi salatu wasalam pale pale anyanyua sauti yake asema, ya mashara Quraish, e mkusanyiko wa Makuraish, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania nitafanya kitu gani nyinyi? Makureshi wameinamisha zitwa pale, leo hakuna namna, sisi ni kuunguliwa zitwa. Wakati wa kufutahiwa Maka, Mtume alayhi salatu wasalam ameingia bila ya kuporuruka ngozi au bila ya kusumuka unyele wake, na ameingia na shajaa, na ameingia na takwa, na ameingia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuinua upanga. Leo wacha niwamalize, si nyinyi mlikuwa mkinitafuta, leo wacha niwamalize. Awauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania leo mimi nitafanya kitu gani? Makuresh ilibidi waseme yale ya kusema, wakasema khairan. Tena kwanza wakafanya wakachaguliza takdim lile la kufanywa, khairan akhun karim wa ibn akhin karim. Angalia maneno waliyosema, khairan akhun karim wa ibn akhin karim, wamuita ndugu mtukufu, kijana cha ndugu mtukufu. Na hapo nyuma alimuita kijana cha mama mwenye kula msikita, kijana cha mama mwenye kula msikita. Msikita nyama ya kukaushwa kwa yua. Maskini zamani walikuwa hawezi kununua nyama, basi kama kuna nyama imepatikana sadaka ya udhuhia au nyama ya pori, walikuwa wakikausha wakitia kwenye magunia au zikapu wakiweka. Siku hawana mboga, basi walikuwa wakipika ile msikita. Lakini sasa msikita hata tajiri haupati ntabu. Ikiwa nyama robo ni shilingi 100, kuna cha msikita hapo ni msikito, dawa ya mbu yenyewe ni shilingi 10 pia. Hakuna cha msikita hapo, ni msikito, dawa ya mbu tena shilingi 10 yenyewe. Wakamwambia, ndugu mtukufu, kijana cha ndugu yetu mtukufu, twadhania utatufanyia mambo ya kheri, twadhania utatufanyia mambo ya kheri. Makureshi wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kuwauliza ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, wakasema khairan akhun karim wa ibnu akhin karim, twadhania utatufanyia kheri ndugu yetu mtukufu, kijana cha ndugu yetu mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hakuwateza shere kuwarudia masuala kwa hebu jibuni tena kama sisi, hebu jibu tena, hebu zungumza tena. Kama mfano ukaenda kotini kule, una makosa sio na makosa, pengine masuala 30 au polisi wetu masuala 30 itakuuliza wewe, mshika barabara Amu ndo Amu ndo wapi? Barabara ya Amu. Wewe ndo Mombasa ndo wapi? Barabara ya Mombasa. Ni katika mashakili ya kibinadamu haya ni katika mashakili ya kibinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja awaambia tena, ngala lugha na watumilia, awaambia idhhabu wa antum tulaqao, idhhabu, endeni. Maana mtu kwambia enda ni kuinuka, sasa wewe ukaenda zako tu, lakini kwambia haya mmeasamee, bado hujapata nafasi ya kuinuka, pengine kuna mambo mengine ataletwa hapa.
Umetusamehe, lakini sije katuletea mambo mengine hapa mazito mazito, lakini kwamba idhhabu, endeni, wa antum tulaqau. La mwisho kumwongezea wa antum tulaqau, na nyinyi muko huru. Awaambia endeni na nyinyi muko huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureshi wakaondoka kwenda kuitangaza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wakatoka wakaenda kuitangaza dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kutangaza huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa suwiri, angalia hizi kadhia zote zimekujilia wewe, kadhia hizi zimekujilia wewe zote, angalia. He. Basi nafikiri hii mitaro ingelikuwa hupicha damu badala ya mai, hii mitaro ingekuwa hupicha damu badala ya mai. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletwa duniani kwa ajili ya vita au kwa ajili ya kunyanyasa, ameletwa kwa ajili ya dawa. Kama una kalma yako yazungumza jihadi, ufahamu jihadi ni difaun baada ma waqa, ni utetezi kwa alafu kwamba yatachuka katika kudhulumiwa. Lakini wewe muone kijana ambaye kama si Muislamu au barobaro ambaye si Muislamu, wewe una bakora una kipanga, waanza kumtisha huku kimtaia jihadi. Haa, na huku wengine wenzako takbir, Allahu akbar. La, shaitanu akbar, hiyo si Allahu akbar, hiyo ni shaitanu akbar. Allahu akbar ina pahala pake, sio kila pahala Allahu akbar. Leo zichu twazitezea jahazi, baharia, mabangi na mongokaa na nyunga, huku ati wako mashindano au huku wacheko utasikia salla ala alhabibi Muhammad, oh sallallahu alayhi, ndani ya bangi, ndani ya bangi na mongokaa, swala ya Mtume. Ikhwata liman, ya kuzungumza yula dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana, lakini tutosheke na haya machache, na tujaribu pia watoto wetu kuwapa maidha ili waangalie Mwenyezi Mungu ataka nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka kitu gani, ili tuweze kuimudu kwenye Uislamu wetu ambao ni wa hakika. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wala afwa minkum.